Kwa ajili ya muda na wakati kama huu.
Bwana, tumesimama kama makuhani tukienda kutimiza lile ambalo ulilolisema kwa mitume.
Baba, umesema ya kwamba tuende tukahubiri mataifa wote habari za ufalme wa mbinguni na jina lako, huku tukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa Mungu aliye hai, na muwafundishe yale uliotuagizia tuwafundishe.
Umesema ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mukawabatize mukawafundishe mataifa yote kwa wanafunzi wangu, huku mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwafundishe yale ambayo mlioagizwa. Kuanzia leo navunja roho ya dini, navunja roho ambayo ni ya dunia, ninaivunja kwa la Yesu.
Baba, tunavunja dini, vunja roho ya mpinga Kristo, vunja roho ya dunia, vunja roho ya upotevu, vunja roho ya dunia na tamaa kwa damu ya mwana-kondoo.
Roho ya mpinga Kristo, roho ya upotevu ninaiua leo kwa jina la Yesu Kristo.
Huwa roho zote za mauti katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wa majeshi, kuanzia leo tunamwombea roho ya wokovu, roho ya damu ya Yesu Kristo na wokovu ikatawale ndani yake, akakutumikia kusiko kwa kawaida, akahubiri kusiko kwa kawaida, akafungue watu kusiko kwa kawaida, akaponye watu kusiko kwa kawaida, akawe tajiri kusiko kwa kawaida.
Kuanzia leo tunamwombea roho ya wokovu. Oh Baba, katika jina la Yesu, injili ikae ndani yake kusiko kwa kawaida, akuhubiri kusiko kwa kawaida, nguvu zako ziwe kawaida, mikono yake isiwe ya kawaida, kwa damu ya mwana-kondoo. Asiwe mtu wa kawaida, awe mtu wa maajabu katika jina la Yesu.
Bwana, dunia ikamwinamie, wokovu uwe juu yake na uwe ndani yake.
Bora kata pesa zimuinamie katika jina la Yesu Kristo, akakubalike na watu wote katika damu ya mwana-kondoo.
Vimerefaireka kule parisa imereka. Bwana wa majeshi, asante Yesu.
Asante Yesu.
Tunaenda kumbatia jina lako na nyumbani.
Tunaenda
Nani?
Eh?
Mjuni.
Mjuni. Tuna Baba, katika jina la Yesu tunambatiza Mjuni, lakini kuanzia leo anabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kuanzia leo tunambatiza Mjuni kwa sala la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, ninaamuru Roho Mtakatifu shuka juu yake kwa nguvu, mwingilie kwa nguvu kama Samsoni, awapasue simba na wanasimba kama mwanambuzi, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, Baba, naamuru Roho Mtakatifu iwe juu yake na mamlaka iwe mabegani mwake. Bwana, ufalme uwe mabegani mwake kwa jina la Yesu. Baba, ninamwombea TIMOTHEO, ninamwombea TIMOTHEO ambaye alienda kuhubiri Baba mpaka nchi za nje.
Hakuna nguvu ya giza itakayomshinda Timotheo. Huyo Timotheo akahubiri mpaka nchi za nje kwa damu ya mwanakondoo, miguu yake ikanyage nchi za nje, akazunguke duniani.
Yesu Kristo, Baba, ninaomba umshike, ona ni kijana, umshike Bwana, umshike Bwana, umshike akakutumikie kusiko kwa kawaida.
Kila atakayemhubiria, weka moto kwenye mdomo wake, weka moto kwenye ulimi wake kwa damu ya Yesu. Miguu yake ikitembea, wafalme watembee katika damu ya mwanakondoo.
Naomba roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya kukutumikia, roho ya kukataa dunia Bwana, roho ya kuipenda mbingu iwe juu yake.
Herabashakata herebebebebe, kila atakayesema naye Bwana akagusa moyo wake kwa nguvu za ajabu.
Roho Mtakatifu ikabubujike ndani yake. Bwana, ninamtenga na familia ambayo hawataki aendelee, namtenga na watu wasiotaka aendelee kwa jina la Yesu Kristo.
Mkono wa Yesu Kristo uende na Timotheo. Timotheo abebe mkono wa Yesu kwa mamlaka ya moto wa Mungu, awe mtu wa pekee na wa ajabu na nguvu za Mungu, awe jasusi wa mbinguni kuanzia leo, kamanda wa mbinguni kuanzia leo, hapa duniani awe askari wa ajabu kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, ninaomba kinga ya mbinguni kuanzia leo. Baba, magonjwa asiwe na umwa tena, na hakuna magonjwa itakaokaa kwenye mwili wake.
Baba, ninaamuru sura hii, kila atakayeiona aone sura inawaka kama umeme, na aone kwenye mabega kuna nyota kuliko wakuu wa dunia, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Ninaachilia kinga ya mbingu na nchi juu yake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna nyota, haleluya, katika na paji la uso wake Bwana, utumishi ukaonekane.
Ukaonekana.